Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. It's a cool Sunday, yes, tunaitaga hivyo Jumapili fulani vitulivu kabisa ambayo kihali cha hewa chenyewe kinaruhusu bwana kufanya kile ambacho unajisikia. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, and I hope wiki yako au weekend yako itakuwa imeenda vizuri kabisa na bado unaendelea kusherehekea weekend yako ili kuweza unajua weekend ni muda wa kurefresh akili bwana. Sio wiki nzima unashinda kazini unafanya mambo mazito, inabidi weekend bwana ufanye mambo fulani ya kufanya akili yako kaweza kukaa sawa. Sasa nikukaribishe tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, na nimekusogezea story ambayo inakuwa ni kitu kizuri sana kwa taifa la Tanzania kuona tunajivunia wasanii hawa ambao wamekuwa wakitutangaza katika mataifa mbalimbali na kuweza kunyakua tuzo baadhi kuweza kuzileta nchini kwetu Tanzania. Usiku wa jana Diamond Platnumz na The African Princess Nandy wameweza kung'ara katika tuzo huko nchini Marekani, na tuzo hizo zimeweza kurejea nchini Tanzania. Watu wanasema ni tuzo zisizokuwa na makeke, tuzo ambazo hazihitaji makelele. Watu hawajapiga makelele, oh naombeni mnipigie kura, oh sijui nini na nini, vitu kaa hizo, lakini kiukweli tuzo zimeweza kuja nyumbani, alafu ni kama vile hawajazishobokea hivi. And by the way, kwa upande wa Diamond Platnumz hata Marekani hajaenda, na tuzo imechukuliwa na mtu ambaye walishirikiana naye ngoma katika ile ngoma yake ya Baila, kama unakumbuka wimbo wa Baila ndio umeshinda Best Collaboration of the Year, umeshinda wakaweza kupata tuzo hiyo. Lakini Diamond Platnumz alikuwa ameingia katika nominees, lakini ni mtu ambaye hata ile kelele kelele zile za kupiga kura kwamba oh naombeni mnipigie kura sijui nani, yani amekuwa kimya sana. Watu wanasema kwamba ina maana Simba ameshiba tuzo, ina maana zile tuzo zilizopo pale Mbezi zimetosha au nini. Yani ni mtu fulani ambaye amekuwa mtu tofauti tofauti na ambavyo tulikuwa tumemzoea huko nyuma. Diamond amekuwa akiwa nominees katika baadhi ya tuzo mbalimbali. Amekuwa ni mtu ambaye utaona anakuwa anaposti, mashabiki zake wanaposti, management yake ya WCB ingekuwa inaposti, Wasafi ingekuwa inaposti mara kadhaa inasema kwamba tumpigie kura Diamond Platnumz, lakini kwa mwaka huu da, yani mpaka unashangaa ise. Yani amekuwa ni mtu fulani hivi mkimya. Na ukumbuke ni tuzo ya tatu ndani ya mwezi mmoja amepata tuzo tatu sasa. Alipata ile tuzo ambayo ilikuwa ni tuzo ya heshima kama unakumbuka, ambayo alipata miongoni mwa watu ambao alipata alikuwa na kina N'Golo Kante yule mchezaji wa Chelsea. Lakini baada ya ile tuzo ambayo alipata ya heshima kule nchini Marekani pia zile za Boa, akapata tena tuzo nyingine. Jana usiku tena amepata tuzo nyingine kule nchini Marekani. Lakini ni mtu ambaye yani hata ni ngumu sana kujua, na hata hii tuzo watu walikuwa kama vile hawajaifuatilia mpaka mama yake, Mama Diamond Platnumz, ndio amekuja kupost katika ukurasa wake wa Instagram, mpaka watu wakasema kwamba ha, Simba naye kapata tuzo, mbona Simba amekaa kimya hivi, inakuwaje? Watu wanajiuliza, wanasema hapana Diamond bwana, hapana, usitufanyie hivyo, sisi tunataka tukuone basi, ukitushawishi tukupigie kura, au ndio kumkomesha Makonde mwenzio mbunge yule. Iko hivi. So unafahamu kwamba Harmonize amekuwa pia nominees katika zile kula za Best African Act ambazo anagombea kule zitatoka pia. Yupo yeye pamoja na kina Burna Boy na watu wengine ambao wamo humo ndani, na tunatarajia kuona ataweza kushinda tuzo hiyo kwa sababu tuzo imenani kura zinapigwa kazi zote. Baadhi ya media hata ambazo zilikuwa zimsupport zimeweza kuingilia kati ili kuweza kumpigia kura. Kwa hiyo watu wengi sana wanasema kwamba ile tuzo ya Harmonize inabidi ije nyumbani. Isipokuja nyumbani na umeona Mtandale na kile kicheko chake cha kipepsi, atacheka huyo. Yaani unajua unamfikiria Diamond Platnumz namna ambavyo atacheka mpaka una huyu mtu Harmonize, babangu, mimi nakuombea tu ushinde hii tuzo. Usiposhinda kuna watu watacheka hivi. Mnajua kucheka? Haki ya Mungu, Diamond ndogo anamcheka mtu mpaka unaweza kujidharau. Do you remember ile nani ilikuwa ni Fiesta Grand Finale ya mwaka jana 2018? Alicheka walivyoahirisha. Lakini wana wao jana tumewapotezea, na wao jana wameahirisha nani Wasafi Festival pale Dar es Salaam. Mpaka watu wanajiuliza mbona hivyo? Haya bwana, hebu tuangalie kwanza tuzo ambayo ameshinda. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz alimposti mdada ambaye anakwenda kwa jina la Mir Benari ambaye alishirikiana na Diamond Platnumz katika wimbo wa Baila, alafu akaandika hivi: na hii ndio tuzo ambayo msanii wetu mpendwa Diamond Platnumz ameshinda nchini Marekani kama best collaboration na nyimbo ya Baila aliyomshirikisha Mil Benari. Na huyo ni mwanamuziki Mil Benari aliyechukua tuzo hiyo kwa niaba ya Diamond Platnumz, na kwa niaba yake huko nchini Marekani. Congratulations Diamond Platnumz, akawa amemtagi pale mtoto wake. Watu wakasema wow, jamani, Simba ameshinda tuzo jamani, ni jambo la kumpongeza. Lakini hata ukipita katika ukurasa wake wa Instagram Diamond Platnumz mpaka dakika hii hajapost chochote, hata Insta story hajapost. Mama yake tu ndo amejitoa na kusema kwamba na hii ndo tuzo ambayo msanii wetu mpendwa Diamond Platnumz ameshinda nchini Marekani na kupitia ngoma yake ya Baila ambayo imekuwa kama best collaboration of the year, ambayo alimshirikisha Miri Benari kutoka huko nchini Marekani. Ameichukua Miri Benari ameileta nchini Tanzania na tunaona itakuja kupokelewa, ameenda nayo nchini kwao, kwa hiyo itakuja kupokelewa kama. Lakini hata ile tuzo alivyoshinda hajafanya mapokezi, mpaka watu wanajiuliza, labda wengine wakasema kwamba si unajua kipindi kile ndio ilikuwa Tanasha mtoto nini na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa anakuwa na mambo mengi kichwani, kumwaza dada mjamzito, kumwaza mtoto huku akaona haitokuwa poa sana, au kumwaza mtoto Tanasha, unajua alijifungua, alipitiliza siku, yaweza kuwa labda kama kuna matatizo alipata, kwa hiyo hakuwa happy kiasi hicho. Lakini sasa tunarejea hapa, kwa nini hajaweza kuomba watu wampigie kura? Na ni tuzo kubwa hizi pia, na tuzo hizi yani ni tuzo za heshima pia. Yani ukipata hii tuzo unakuwa umeheshimika kwa sababu zinaitwa African Entertainment Award USA, ndio ambavyo zinafahamika hivyo. Sasa mbali na Diamond Platnumz, the African Princess Nandy kutoka hapa nchini Tanzania ameng'ara pia katika tuzo hizo na tunampongeza. Kupitia Insta story yake Nandy aliweza kuposti tuzo hiyo na akaandika thank you God. Hiyo tuzo imeandikwa African Entertainment Award USA 2019 Best Female East South North Africa Nandy, wakawa pale wameandika. Na katika kipengele ambacho ameshinda Nandy, alikuwa nominees na alikuwa akiwania na watu baadhi kutoka hapa nchini Tanzania. Alikuwa ameingia yeye pamoja na V Mtonyo, V Money, Vanessa Mdee, miongoni mwa watu ambao waliingia katika kuwania tuzo hiyo ambayo Nandy ameshinda inaitwa Best Female East Africa. Alikuwepo Vinka kutoka nchini Uganda, alikuwepo Victoria Kimani kutoka nchini Kenya, Vanessa Mdee kutoka nchini Tanzania, Akothee kutoka nchini Kenya, Nandy kutoka Tanzania, Sheebah Karungi kutoka Uganda, Fena Gitu kutoka Kenya, Knowless Butera kutoka Rwanda, Rema Namakula kutoka Uganda, Juliana Kanyomozi kutoka nchini Uganda. Lakini Nandy amewapiga fimbo wote akaweza kuchukua tuzo hiyo. Niliona pia nani Eddy Kenzo ameweza kuchukua the best entertainer of the year, ameweza kuchukua Eddy Kenzo kutoka pale nchini Uganda. Kwa hiyo tunawapongeza pia, tunampongeza Diamond Platnumz, tunampongeza Nandy, tunampongeza Eddy Kenzo kutoka hapo jirani nchini Uganda, naye pia ameweza kung'ara katika tuzo hizo. Ni jambo pia la kuwapongeza sana kwa sababu da si kitu kidogo. Ukiangalia kipengele ambacho ameingia Nandy, waliingia watu wengi sana. Kuna Vinka, kuna Victoria Kimani, kuna Vanessa Mdee, kuna Akothee, Nandy mwenyewe, Sheebah Karungi, Fena Gitu, Knowless Butera, Rema Namakula, Juliana Kanyomozi. Alafu mtoto mdogo anakuja kuwapiku watu wazima hao ma legendary. Mtu kama Juliana Kanyomozi ni legendary, mtu kama Vanessa Mdee ni mtu ambaye anafanya vizuri pia, mtu kama Akothee, mtu kama Victoria Kimani, Sheebah Karungi, lakini amewapiga fimbo Nandy akaweza kuchukua tuzo hiyo. So big shout outs kwa the African Princess, we are so proud of her kwa sababu amekuwa akitutangaza vizuri, na mbali na tuzo hizo kuna tuzo zingine imani pia Nandy anawania. Kwa hiyo tunatarajia pia kuona tuzo hizo ziweze zikarejea nchini Tanzania, na tuendelee tu kumpigia kura, lakini pia tusahau kumpigia kura Konde Boy, Konde Nyerere pia kama ambavyo unafahamu, naye pia amekuwa nominees katika tuzo hizo ambazo zimekuwa zikisapotiwa sana, na tunatarajia kumuona anashinda jamani. Kuna watu wanasema kwamba kama Harmonize asiposhinda hiyo tuzo, mjini hapakaliki. Mjini hapakaliki. Naona ambao kuna watu hawatopumua, lakini tumuombee heri. Unajua kikubwa ni kuombea na heri tu, na mimi na imani pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atashinda, kwa sababu watu wamejitokeza kumpigia kura na tuendelee kupiga kura. Kwa wale mashabiki wa Harmonize, unaweza kupita katika Instagram page yake ukaangalia ile link ikakupeleka moja kwa moja ukaangalia namna gani unaweza kumpigia kura katika tuzo hizo ambazo anawania, na hatimaye tuzo ikaweza kurejea nyumbani. Lakini swali linakuja, kwa nini Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa mkimya sana? Amekuwa si mtu ambaye anaomba kura kwa mashabiki. Ni kwamba Diamond Platnumz amejitosheleza, anaona haiko sababu ya yeye kuweza kuomba kura kwa mashabiki zake waweze kumpigia ili aweze kushinda tuzo, au amedharau baadhi ya tuzo ambazo amekuwa akiwa nominees? Na hilo ni swali ambalo watu wamekuwa wakilijadili kwa namna tofauti sana, kusema kwamba atakuwa ameanza kuonyesha dharau Diamond Platnumz, kwa sababu ukifikiria ni mtu ambaye watu wanatarajia bado tu, unajua kuna ile wanasemaga hutaki kushiba mafanikio, Yani hatakiwi kushiba mafanikio, yani anatakiwa aendelee kuparangana, aendelee kupigana. Lakini hii ya kuonekana kwamba amekaa kimya, kutokuweza kuomba Kura watu wampigie katika tuzo mbalimbali, ni kama vile ameshiba mafanikio, lakini hatuwezi kujua. Si unajua wanasema kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Ndio msemo ambao huwa watu wanautumia sana sehemu kama hizo, kwamba kizuri kinajiuza na kibaya kinajitembeza. Definitely kwa hiyo Diamond Platnumz ni kizuri, afu wale wengine kibaya. Kwa hiyo nitakusema nani kibaya? Mnikome mimi, sijasema Konde Boy kibaya. Anaomba kura mwenzenu kabisa kabisa. Oh, Tuma alisema Konde Boy kibaya. Niwe radhi katika hilo. Ni msemo ambao nimeona unatumika sana kule katika mitandao, wanasema kwamba kizuri kinajiuza, kibaya chajitembeza. So msije kuninukuu vibaya, si mimi. Mimi mwenyewe nimetoa kule Instagram, watu wamejadili hivyo. Lakini Diamond Platnumz watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini sasa, lakini kwa nini imekuwa hivi? And by the way, siku ya jana tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2019 ndio ilikuwa ifanyike ile Wasafi Festival Grand Finale pale Dar es Salaam, lakini tumeona imekuwa kimya sana, na hata kwa upande wa Wasafi hawajatoa tamko lolote lile, kitu ambacho kimeweza kushangaza watu wengi sana. Watu wanajiuliza why, yani hata kama kweli mmeahirisha afu mmekaa kimya kwa sababu gani? Lakini si bora mngeahirisha, lakini mngetuambia kwamba tumeahirisha kufanya Wasafi Festival kwa sababu kadha wa kadha na kadhalika. Pia kama unakumbuka Fiesta mwaka jana 2018 ilishindwa kufanyika, walituambia wakasema kwamba kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, tumeambiwa pale kuna hospitali karibu, kwa hiyo tutaweza kama kupigia kelele watu pale Leaders Club, kwa hiyo inabidi tukafanyie Tanganyika Packers pale Kawe, lakini kuna sababu kadha wa kadha, kwa hiyo hatutafanya siku fulani, tutafanya siku fulani. Ndivyo ambavyo ilikuwa Fiesta mwaka jana, na Wasafi wakawacheka kweli kweli kama unakumbuka. Lakini sasa hichi ambacho kinatokea, Wasafi pia kwa upande wao hawajafanya, na tunaona upande wa Fiesta kama wao wamekaa kimya, hawajaweza kuwacheka watu, wakasema kwamba unaona kumbe Wasafi waga kama vile wagomvi au nini na nini, watu wakazungumza vitu kaa hizo. Wengine wanaenda mbali, wanasema kwamba wanasubiri waje wachuane, yani wanasubiri itakapofika grand finale ya Tigo Fiesta 2019 na wao pia wafanye ile grand finale ya Wasafi Festival 2019, ambapo inakuwa kama sio sawa. Wengine wanasema wanataka waone ni show gani ambayo itakuwa na mashabiki wengi. Sasa sijajua itakuwaje, lakini kesho tarehe 21 rasmi Wasafi wataanza vipindi vyao. Labda katika miongoni mwa vipindi ambavyo vitaanza tunaweza tukapata interview kutoka kwa CEO wa Wasafi Limited Diamond Platnumz, anaweza kazungumzia kwa nini pia nani grand finale ya Wasafi Festival haijafanyika, tunaweza tukalijua hilo. Kwa hiyo ni kuendelea tukukaa na YouTube channel yetu, usikose kusubscribe kwa ambaye hujasubscribe, na uweze kubonyeza alama kengele ukawa wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini taarifa ambazo nilikuwa nimekusogezea ni hiyo ya Diamond Platnumz kuweza kung'ara katika tuzo huko nchini Marekani, pamoja na The African Princess Nandy kuweza kupata tuzo hiyo ya Best East African Female, ambaye ameweza kushinda kabisa na ameweza kuwapiga mbali kabisa kina Victoria Kimani, kina Rema Namakula, kina Juliana Kanyomozi, kina Vanessa Mdee, kina Akothee, na ameweza kushinda tuzo hiyo. Tunampongeza sana, ni jambo la kumpongeza binti mdogo ambaye amekuwa akionyesha uchu wa mafanikio, na ni kweli amekuwa akithubutu, na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuweza kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Mimi naitwa Tuma the Golden Voice. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ukawa kwanza kupata taarifa zetu. Nikutakie weekend njema, kwa heri.